An Aisha radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, kwamba yeye alisema Aisha radhiyallahu anha, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala alayya masruran, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam aliingia kwangu mimi hali ya kuwa ni mwenye furaha. Dakhala alayya, aliingia kwangu masruran, hali ya kuwa ni mwenye furaha. Tabruqu asariru wajhihi, inameremeta, tabruqu inameremeta, asariru wajhihi, ile mikunjo ya uso wake, ile mikunjo ya uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam inatoa nuru, inameremeta. Ana furaha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katoka nje kaingia ndani, Aisha anamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam uso wake unatoa nuru, ana furaha kweli kweli, ona kuna jambo hapa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alam tarai anna mujazzazan au mujazzizan, kwani moja kwa kasri ya za zile ya kwanza kwa ismu fa'il. Alam tarai anna mujazzizan, hivi ukuona kwamba Mujazziz nadhara anifan, alimtazama hivi sasa, nadhara anifan ila Zaid ibn Haritha, alimtazama sasa hivi Zaid ibn Haritha, wa Usama ibn Zaid, na akamtazama Usama ibn Zaid. Faqala, akasema, inna ba'dha hadhihi alaqdam la min ba'd, hakika baadhi ya hizi nyayo zatokana na baadhi nyingine. Hawa ni watu wanazaliana, hawa mmoja ni baba mmoja ni mtoto. Hawa walikuwa wamelala wamejifunika, miguu iko wazi. Akapita Mujazziz. Huyo Mujazziz anasema wa fi lafdhi kana mujazzizun qaifa, alikuwa Mujazziz ni mwenye ujuzi wa nasabu. Yani kuna watu walikuwa ni mabingwa katika Waarabu wa ujuzi wa nasabu. Pakiwa na mzozo atasema waleteni watu, hata kama ni watu 20 watapita mbele yake, atapita huyu, atapita huyu, atapita huyu, anasema huyu baba yake ni yule, au huyu na huyu ni ndugu, na huyu na huyu hawana uhusiano, huyu na huyu hivi. Akitazama tu ni watu mahodari katika nasab, bali si kwa kutazama, hata kwa kutazama nyayo tu kama athari, huyu kakanyaga na kukanyaga, sema hawa ndugu, toeni mikono yenu, kila mmoja anyoshe viganja vyake, kuonyesha hivi, nyinyi hamna uhusiano. Sasa Mujazziz alikuwa ni qaifa, alikuwa ni mjuzi wa nasab. Sasa alipita akamkuta Usama bin Zaidi na Zaid bin Haritha, yani baba na mtoto wake, wamelala wamejifunika, lakini miguu iko wazi. Akatazama akasema, inna hadhihi alaqdam au inna ba'dha hadhihi alaqdam la min ba'd, hakika baadhi ya nyayo hizi zinatokana na baadhi nyingine. Hapa pana mtoto na wala hawajui yeye, hajui kina nani. Kapita akasema, Mtume akasikia na akawasikia watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari zile akafurahi kweli kweli. Kwa ile fitna pale Madina ikawa imeisha. Yale maneno maneno kwamba atakuwa si mwanawe yule, mbona Usama mweusi namna ile, hafanani kabisa na baba yake wala na nani, atakuwa yule si mtoto wake. Sasa yale maneno maneno yakaisha, kwa sababu huyu bwana alikuja kukata mzozo, watu wasiowajua wakatazama, tukasema hawa ni hawa wenyewe kwa wenyewe, hapa nasab moja hawa. Mnifahamu? Haya, hadithi nyingine katika mlango huu ni hadithi ya Abu Dharr, ndio hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri, pia ni hadithi ya Abu Dharr hivyo hivyo. Nasema man idda'a ma laysa lahu, sio kwangu imekuja laysa min rajulin idda'a ila ghairi abihi, hakuwa mtu yoyote anayedai baba asiyekuwa baba yake, wa huwa ya'lamuhu, na hali ya kuwa yeye analijua hilo, akajinasibu na mtu asiye baba yake, na yeye ajua kwamba huyu si baba yangu. Kuna watu wanafanya hivyo kwa sababu ya kusoma, kwa sababu kadha, baba yake ni fulani, ajinasibu na baba fulani.
Sasa atakayejinasibisha na asiyekuwa baba yake na hali ya kuwa analijua hilo, illa kafara billah, isipokuwa amemkufuru Allah, amekufuru neema yake. Watu wengi hujinasibu na baba zao wadogo au baba zao wakubwa, au wakajinasibu na watu wengine mbali kabisa, pengine rafiki wa baba yake akaacha kujinasibu na baba yake na hali ya kuwa anajua. Waman iddaa qauman laysa lahu fihim nasab, na mwenye kujinasibu au mwenye kumdai kuwadai watu ambao hana yeye kwa wao nasabu yoyote, faliyatabawa maq'adahu minan nar, basi na ajichagulie makazi yake katika moto, na ajichagulie makazi yake katika moto. Ajinasibu na watu ambao sio wao, sisi ni bani fulani bwana, sisi ni watu wa kabila fulani, kwa sababu kuna sharafu labda. Walimuslimin, na ana Imam Muslim riwaya inasema man iddaa ma laysa lahu, mwenye kudai, mwenye kujinasibisha na kile kisichokuwa chake, falaisa minna, si katika sisi. Waliyatabawa maq'adahu minan nar, na achague makazi yake katika moto. Waman daa rajulan bikufrin, na mwenye kumwita mtu kwa jina la ukafiri, akamwambia ya kafir, au qala aduwullahi, au alisema aduwullah, anta aduwullah, au alisema ya aduwallahi mathalan, walaysa kadhalika, na hali ya kuwa si hivyo, illa hara alayhi, isipokuwa litarejea juu yake, neno hilo litastahiki juu yake yeye, basi wewe ndiye adui wa Allah. Au kama huyo unamwita kafir na si kafir, basi kafiri wewe. Hapa mahali shahidi ni masala ya watu kujinasibu na wasiokuwa watu wao, ukajinasibu na mtu mwingine mbali. Uweze kujinasibu na babu yako mzaa baba au baba wa babu au babu yake babu au babu wa babu wa babu, hivyo hivyo babu zako wote hao ukajinasibu nao sawa, lakini kwa mtu mwingine kando na hali ya kuwa wewe wajua, haifai. Na watu wengi wamefanya hivyo, wengi wao hawajui, lakini wale ambao wanajua hawatakiwi kufanya hivyo. Usijinasibishe na mtu asiyekuwa wako kwa ajili ya kutafuta sharafu tu, ukajinasibu kwamba mimi ni ahli baiti na hali ya kuwa si katika hao, ni jambo baya kabisa, kwa sababu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wana haki maalumu wanatakiwa wafanyiwe na Waislamu. Miongoni mwa hizo ni kuwapenda na kuwaheshimu na kuwatanguliza. Sasa ukija babu yako amekuja akajinasibu hivyo, sisi tutachukua hivyo hivyo, lakini uhakika wake anayejua ni Allah, atakwenda kuulizwa, sababu ni masala ya kufru na masala ya waambiwa faliyatabawa maq'adahu minan nar, si jambo dogo. Na watu washakupa heshima, unataka heshima duniani ukapewa, kumbe sie hukustahiki, utakuwatisha watu. Wallahu ta'ala a'lam.